Nia ya Rais Samia na serikali ya awamu ya sita ni kuongeza na kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kujieleza katika nchi yetu. Ameingia madarakani, yale mambo ambayo hayakuhitaji mabadiliko ya sheria, na wote nyie ni mashahidi, tumechukua hatua kubwa na wanahabari wanajua. Tumefungulia vyombo vya habari yakiwemo magazeti na mitandao. Baadhi ya sheria ambazo zipo tumeamua kutozisukuma na kuzitekeleza ili mambo yaende. Hii ni nia njema na thabiti kwamba jambo hili tunataka tulifikishe. Na nataka niahidi, nimesikia mchango wa dada yangu Esther Bulaya, niwaahidi wanahabari, mwaka huu wa fedha tunaombea hela sasa, tutakamilisha mabadiliko ya sheria ya huduma ya habari kama ambavyo, na tumeanza mchakato, tumekutana nao mara kadhaa. Niwaambie nia ya dhati ipo, tutafanya mabadiliko na tutasonga mbele kwa pamoja. Mheshimiwa Naibu Spika, niwathibitishie kwamba ziko sheria mmezitaja hapa, kwa mfano sheria ya data protection, sheria ya TEHAMA na sheria mbalimbali. Maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, mama hodari kabisa, amesema tupitie sera, tupitie sheria, tupitie kanuni, tuone namna ambavyo zile ambazo zimepitwa na wakati tuzitengeneze, tuzirekebishe. Na niwaahidi wizara yangu, sheria zote, sera zote, kanuni zinazohusika na wizara hii tutawashirikisha vya kutosha wadau ili tutunge sheria zinazotokana na mawazo ya watu. Mheshimiwa Naibu Spika, nilidhani pia nigusie, nashukuru kwa pongezi mlizotupa katika usimamizi wa zoezi la anwani ya watu na makazi. Jambo hili tumelisimamia wote. Jambo hili ni la Watanzania. Pale tulipofikia kuna mapungufu ya hapa na pale. Tumeomba fedha na tunaendelea kurekebisha na tutashirikiana pamoja, na nishukuru usimamizi wa Waziri Mkuu, lakini wa Rais. Rais aliamua kwa makusudi akatoa zaidi ya bilioni 28 kwenda kutekeleza jambo hili. Aliahidi akatoa. Na hapa ni vizuri nikasema hoja ya kakaangu Kapinga. Maelekezo, hatukuelekeza kuhamisha fedha za miradi ya maendeleo mingine kupeleka kwenye zoezi la anwani na makazi. Kama kuna mahali wamefanya hivi wamekosea, fedha husika zirudishwe kwenye miradi husika. Tulichoelekeza, kwanza kuna fedha zilikwenda, na kwa Mbinga tumepeleka zaidi ya milioni 100 na kitu kwa ajili ya zoezi hili. Sasa kama kuna mahali fedha zimetumika za miradi, marufuku kutumia hela ya miradi mingine ya maendeleo kutekeleza zoezi la anwani ya makazi. Tumesema pesa zitumike, kama kuna wadau, kama kuna taasisi za serikali zitumie hela ya dharura na sio kuhamisha fedha za miradi ya maendeleo. Hilo halikubaliki.